Drive On na Tina Ogal na Munai.
Well, I think it's a story wewe pia umeiona ambapo harusi ilikuwa cancelled. Kuna jamaa alivuruga harusi ya wawili wapendanao.
Yes.
Unaelewa?
Hey, hiyo story.
Yes.
Hey.
Na ni harusi ambayo inasemekana ilikuwa ikuwe pale Tana River County kule kanisa Jumamosi, Munai. I think kanisa ambayo imepita.
Yes.
Ambapo jamaa huu ni baba alienda pale na dada zake. Unaelewa?
Yes.
Na alipoenda pale na dada zake, lengo lake kubwa ni jamaa julikana kama nani hapa, Ann Magwi na Jotham Munini. Ndio watoto wawili. Sasa huyu ni mwanamume na mwanamke, Munai, mwanamke na mwanamume ambao of course wao walilelewa na single parents.
Yeah. Yes.
Unaelewa?
Yes.
Wote wanawake single parents. Only later on sasa unajua wakapatana wakapendana. Sasa kumbe baba alikuwa ni mmoja na hakuwa anajua.
Ehe.
Yes.
Yes.
Baba alikuwa ni mmoja na hakuwa anajua. Sasa mko pale maharusi wawili, Munai.
Karibu watoto wako waoane tu hivi.
Wana karibu wanafunga pingu za maisha. Wewe unajitokeza sema kwa hapana, mama yako alikuwa na uhusiano naye mwaka fulani.
Yes.
Mama yako alikuwa na uhusiano naye mwaka fulani. Nyinyi wote ni damu yangu.
Na tena hapo swali ni mama zao wako ama hawako? Sababu tena mama ndio pia unaweza enda hivyo, mama kwambia wewe endelea na harusi.
We,
Hata huyo si baba yako. Unajua mama ndiye anajua baba yako ni nani.
mama ndiye anajua baba yako ni nani, Munai, but hapo kwa kweli utamlaumu nani mwenzangu? Ama jamii kwa ujumla?
Ni maisha tu hapo.
No, jamii kwa ujumla, no, huwezi laumu maisha, Munai. Maisha ina uhai gani? Maisha ina nini ndugu yangu? What is supposed to be done kwa situation kama hii ndugu yangu? Kwa sababu I'm sure kwa extent kubwa kuna wengi sana ambao wamefikia kiwango hiki. Yes. Wewe hujasikia wengi ambao karibu waone wakwambia, hey, by the way, huyu ni cousin yako. Huyu ni mtoto wa auntie yako ambao ni dada ya mama yako.
Misha tena makazi wakaoana na wakaambiwa huyu ni kazi yao, na waliendelea tena hata walitoroka na mpaka sasa wako tu poa. Sababu tena washaoana, washapendana, ndio washazaa watoto, ndio mnakuja kuambia by the way.
Unajua nimekuta kama hizi wa kwanza wewe kwanza unakuanga muongo sana ati mpaka sasa wako tupo wako wapi?
Haya, unataka tena unataka tuwaje Thursday?
Tuwahoji kwa Radio Citizen. Ati wako tupo.
Tena unataka tuwaje siku ya
Anyway, point ni hivi, Munai.
Na wazazi wao wanajua wako na watoto.
Yes.
Wazazi wao mpaka wanajua na ni cousins.
Cousins wawili.
Wana watoto wangapi? Wawili. Nao hao sasa leta mwahoji labda mnichotee.
Hata ungesema wanne singekataa juu ni wewe ndio umekuja na hii story.
Kampuni ikipatia tena 200,000 nitawaleta hapa tena, lakini nikiwakosa ni shauri yenu.
Anyway, wewe ni mwongo.
Wanaweza toroka.
Point ni hii, kakangu.
Yes.
Ndio tupate labda kuavoid vitu kama hizi, Munai, kwa siku za usoni. What do we do about it?
Kitu tunafanya tena zile family gatherings zinafaa zikuwe, yani ni kitu iko kwa kila mwaka.
Itakuwaje ndugu yangu? Kwa sababu hapa yes.
Mjuane.
Kwanza kabisa wewe nimekuja kugundua wewe Munai, you're a typical man.
Yes.
Kuna there's an elephant in the room here.
Yes.
Ama unamkimbia huyu elephant. Kumbuka hapa the biggest denominator hapa ni mwanamume ndugu yangu.
Yes.
Alienda akazalisha Meru, akaja akazalisha Kisumu, Munai.
Yes, yes.
Unaelewa kaka? Sasa hawa sasa wakakutana Nairobi, wanaoana ndugu yangu.
Yes.
Isn't it the responsibility of the man kuja kusema by the way mimi nina watoto hapa? Akuja one day akae aite bash. Aite watoto wake wote, awajumuishe, awajulishe.
Ehe. Yes.
Sasa no, kuuawa Munai itakufa siku moja.
Auliwo. Siku hizi Tina, wacha nikwambie.
But kuoa si ni muhimu sana kushinda hii aibu ambayo imetoka hapo, Munai.
Tina, kashamba kwa nako ni heka 5. Uite bibi mkubwa, oh, by the way, mtoto wangu huyu, huyu naye ni nani?
Hey, nimechoka Munai.
Na siku moja itafika, tutapatana wote tujue vile tutagawana.
Yes. Tujue vile tutagawana shamba.
Wewe ndio utaitwa wa kwanza. Hii hata si kuitwa, utasukumwa.
We. So what is your point? What do you
So point hapo tena nafikiri hizo tena ma gathering tu, yani tena zitokee, at least watu wajuane. Sababu hata hao ni bahati tena hawakuwa washaoana.
Wana
Kuna wengine mpaka unapata tena hata washazaa mtoto. Sasa kama wewe utafanya nini?
We.
Ndio utokee sasa kama useme oh, by the way huyu ni sister yako na huyu ni brother yako na wasapata mtoto.
Na washapata mtoto. Sasa kweli.
Na sio huyo peke yake tena.
Yes.
Wai wako wengi sana.
Sijui, hebu tupa maoni yako 22106 ama kwa Twitter @Radio Citizen. Ndio unaweza kwako wewe ndugu yangu ambao unaweza ona hali kama hii. How do you think which is the best way kuweza kuhandle issue kama hii ndugu yangu? Kwa kweli. Ambapo sasa hawa ni watu walikutana wawili, hawakujua by the way. Baba akajitokeza wakati wa harusi akasema kwamba oh, sasa nyinyi by the way ni mandugu. Mimi ndio baba yenu.
Yes.
Yes. Baba naamini kwamba it's a responsibility ya mwanamume mwenyewe kujitokeza kujua kwamba alizaa mtoto hapa na hapa na hapa, maybe amue by the way awaletanishe pamoja, jue by the way ni dada yako, ni ndugu yako.
Ama pia ukipata tena mtu mnapendana, muone mnapendana sana na mnafanana fanana kiplani, jichunguzeni kwanza.
Wacha na mama tu. Hiyo time inakuanga.
Ujaona tena mtu anaambia ule, hey, by the way mnafanana, ule ni brother yako. Ndio tena mkikaa pamoja, acha nikwambie hii ni scientifically proved. Watu hufanana because of some issues.
Kila siku za wiki saa 10 jioni hadi saa 2 usiku ni Drive On.